Ehe, kwenye hii dunia yako mambo mengi sana ambayo yako kinyume na vile ambavyo tunayaona kwa macho. Sio kila kicheko humaanisha kuchekeshwa, na sio kila tabasamu basi huonyesha kwamba mtu huyo yuko na furaha. Wako watu ambao wanaweza wakacheka, lakini mioyo yao imegubikwa na simanzi kubwa pamoja na maumivu makali sana, na wao huficha maumivu hayo kwa tabasamu. Ndugu mmoja alifanikiwa kuwa na mke, ila walipita kwenye wakati mgumu sana. Walikosa chakula, walidhalilika, walinyanyaswa sana. Kijana huyu alisafiri akaenda vijiji vya mbali, ambapo huko alikutana na mganga wa ajabu, na kabla hata ya kuingia kwa mganga alikaribishwa na mbuzi anayeongea. Mbuzi akaongozana naye akampeleka mpaka mahali ambako kiti cha kiganga kipo, na kwa sababu haja yake ilikuwa ni kupata utajiri, mganga akamwambia hakuna shida, utapata utajiri na wewe ndio uchague, maana uko utajiri wa kumwaga damu na upo utajiri pia ambao kuku tu anaweza akala punje za mahindi au mtama. Akaona hiyo ya kuku itakuwa ni nzuri zaidi, akamwambia mganga, niko tayari nipate utajiri kupitia huyo kuku. Mganga akamwambia basi hamna shida, kwa kuwa hiyo njia uliochagua ni njema kwako. Na ni kweli kabisa, kuku akatengewa mahindi, akala mahindi matatu. Kijana akatajirika sana, maisha akabadilika yakawa mazuri sana. Kwa sababu ya maumivu makali ya idadi ya miaka ambayo anatakiwa kuishi, akawa ni mlevi mzuri, akafanya starehe, kununua wanawake wa kila aina kwa sababu pesa anayo. Lakini mwishowe akajikuta na maambukizi ya ukimwi. Haya na mengine mengi utayapata kwenye huu ushuhuda, na mshuhudiaji wako ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Naomba tuanze ushuhuda wetu sasa. Kuna muda maisha yanaweza kawa ni magumu yakakuchanganya mpaka ukakosa tumaini, maana watu hupitia hali hata majira ukihitaji msaada kwa mtu na hakuna hata wa kukusaidia. Ndugu mmoja alifanikiwa kuoa mwanamke, ila baada ya kuoa mambo ndo yakazidi kuwa magumu sana. Kwa kadri alivyokuwa anapambana, hakuna mlango wala dirisha la riziki lililofunguka ili aweze kufanikisha maisha yake. Na kuna majira kabisa ilikuwa ni magumu kwao, hata chakula tu kukipata ilikuwa ni ngumu sana. Wakapita kwenye fedheha na kudharauliwa, maana ilifika kipindi wanaingia kwenye nyumba za kupanga, wakikosa kodi wanafukuzwa. Ila kwa kuwa mwanamke alikuwa anampenda mwanamme, alimwambia mume wangu, tuvumilie, Mungu siku moja atatufanikisha. Mwanamke akuonyeshwa kuchoshwa, akuonyeshwa kukata tamaa. Basi wakawa wanakaa nyumba ya kupanga, ilikuwa ni chumba kimoja tu, lakini kwa sababu alichelewa kulipa kodi, mwenye nyumba akawakuta wako ndani, akawaambia tokeni nje, na kitaka chumba changu. Akachukua kufuli akafunga kwenye mlango, akawaambia kaeni nje. Na majira yale yalikuwa ni jioni. Kijana akambembeleza sana mwenye nyumba, akamwambia nivumilie, ndani ya siku mbili hizi nitakupatia. Na yule mwenye nyumba akamwambia, kama umekaa zaidi ya miezi 4 na umeshindwa kulipa, hizi siku 2 utatoa wapi pesa? Sitaki kuwaona ndani kwangu. Kama mnaweza kusanyeni vilago vyenu muondoke, na kama mnashindwa ninafunga chumba changu mpaka mjumbe atakapokuja. Hakuna kitu kilimuumiza kijana huyu kama kudhalilishwa kwa kiwango kikubwa namna ile mbele ya mke wake. Na ni kweli yule kijana akamwambia, basi naomba niingie ndani nitoe mizigo yangu niondoke. Lakini mwenye nyumba akasema, utatoaje mizigo angali na kudai? Nipatie kwanza changu ili weweze kuondoka. Kijana akabembeleza sana, ila baadaye kwa sababu amezuia vitu vyote, kijana akitathmini mule ndani hakuna kitu cha maana zaidi labda ni nguo zao za kubadilisha. Akamwambia mwenye nyumba, basi kama unataka tulale nje, turuhusu sisi tuchukue nguo tu za kubadili, tukipata hela tutakuja kulipia. Mwenye nyumba akawaruhusu, wakaingia ndani wakachukua nguo zao pamoja na mashuka yao. Walipokabidhiwa nguo zao, huyu kijana akamtafuta rafiki yake wa zamani, akamwambia, ninaomba niweze kufika mahali ulipo, maana huko nimefukuzwa, tuweze kujipumzisha kwa leo. Na ni kweli wakaenda na mke wake wakakaribishwa pale. Yule ndugu kwa upendo akatoa shilingi 15,000, akamwambia basi hii inaweza nikakupatia ikakusaidia kidogo. Yule ndugu alichowaza cha kwanza ni kwamba aende atafute chumba kingine hata kama cha giza, kwa sababu sio vyema walale yeye na mke wake kwenye chumba cha rafiki yake. Na ni kweli akaenda akatafuta chumba cha giza, wakahamia pale wakiwa na nguo zao tu, ila moyo wake ulikuwa ukimuuma sana. Usiku akiutafuta usingizi alikuwa haupati, kwa sababu haoni nuru kimng'alia kwenye maisha yake. Kijana akasema labda nitakuwa nimelogwa, acha niende nikatafute njia mbadala ya kufanikiwa. Kijana akaenda akafanya kazi kibarua, akapata kahela kidogo, akamwachia mke wake, kisha yeye akaondoka. Kijana akasafiri akaenda kijijini, mahali mbali sana, kijiji kimoja kinaitwa Mwayomba. Alipofika kule akaulizia, kwa sababu alikwisha kupata habari kwamba kuna waganga wazuri mahali pale. Mtu mmoja akamwambia kuna mganga mmoja, huyo ni breki, ukifika kwake kila kitu kinawezekana. Kijana kweli akajitia ujasiri akaenda pale. Alipofika ni sehemu ambayo ina kilimalima, kwa akawa anapandisha kwenye mlima. Kabla ya kupanda akamkuta mbuzi akiwa amekaa njiani kabisa, na yule mbuzi akamwambia karibu. Aliposikia vile akajua, nimesikia kweli au mawazo yangu? But no way, Yule mbuzi akatangulia kwenye njia, akawa anamuongoza kupandisha kile kilima mahali ambapo mganga yupo. Alipofika kule, kijana akakaribishwa na mganga, akaambiwa kwamba kama unataka utajiri hapa unapata, tena utakuwa tajiri haswa. Kijana akamwambia hiyo ndo shida yangu. Akamwambia basi kuna njia mbili utachagua. Njia ya kwanza ni kutoa kafara ya damu, mtu mmoja ambaye ni wa karibu sana kwako na unampenda sana, na njia ya pili ni kumleta tu jogoo, alafu tunamwekea mahindi atakula, na akisha kula basi kwa idadi atakayokula ndo utajiri wako. Kijana akaona kwa nini amuue mtu angali yeye ndo anayehitaji wa utajiri. Akasema mimi naona hiyo ya jogoo itakuwa ni nzuri zaidi. Mganga ni kweli akamleta kuku, akaenda akatoa mahindi mengi ambayo yalikuwa yamejazwa kwenye kibuyu, na kile kibuyu kilikuwa kimefungwa shanga nyeupe kwenye shingo yake. Alipotoa yale mahindi akamtupia yule kuku. Kuku taratibu bila haraka akafika akadonoa hindi la kwanza, na kijana akawa anamsindikiza kwa dua, hali anajua kabisa anastahili kula mahindi mengi ili atajirike zaidi. Kuku akaenda kwenye hindi la pili akala, akaenda kwenye hindi la tatu akala. Kisha yule kuku akasimama kwa muda mrefu sana bila kula chochote. Kijana akaendelea kusali kimoyomoyo huku anamwamlisha kwa maombi akisema, basi kuku, kula zaidi ya hayo, kula basi. Kijana alipoona zapita dakika kadhaa jogoo amesimama tu, kijana akainuka kwa haraka sana ili amshike yule jogoo amsaidie kumlisha. Mganga akamwambia, huyo anatakiwa ale mwenyewe, kwa kadri anavyokula ndio utajiri wako, na ukimshika huyo jogoo utakuwa umeharibu utaratibu na hauwezi kutajirika tena. Mganga akamwambia, subiri kwanza, mwache kwa dakika kadhaa, zikipita dakika 7 hajala basi ndo mwisho wake. Na ni kweli dakika ya 6 ikafika, ya 7, jogoo hakuweza kuongeza zaidi ya zile punje 3 za mahindi alizokula. Kijana alivyoona hivyo alisikia mwili mzima ukitetemeka, na mganga akamwambia, wewe ni jasiri na utakuwa tajiri, sio tajiri mdogo tu, utakuwa tajiri mkubwa sana, na kuanzia sasa wewe ni tajiri, lakini utaenda kuishi miaka 3. Kwa sasa naomba niishie hapa, lakini tutahitaji kujua baada ya jogoo kula nini kilitokea. Kweli alipata utajiri? Na maisha yapi ambayo aliishi sasa baada ya kuwa tajiri? Angali tunajua ni miaka 3 ya kuishi katika utajiri wake, na alifaidika na kitu gani? Naomba usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uweze kujifunza mwendelezo mbalimbali wa shuhuda na fasili za ndoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana.